Tundu Lissu anaambiwa, tumekusikia malalamiko yako, watu wanateswa, wanatekwa, election reform yote tumesikia, lakini wewe tunataka uretire, upumzike, tukupa hela, utatoka nje ya nchi, utapumzika. Na hapa Ukonga ni karibu sana na airport, tunataka tukuondoe hapa tukupeleke moja kwa moja airport, tukusafirisha. Sasa yeye Tundu Lissu kwa nini hakubali hiyo ofa? Mwambia tumeshakusikia wewe unalalamika nini, tumekusikia. Na haya maneno anayosema Tundu Lissu ndio hayo anayosema John Heche na Mnyika na Godbless Lema na nani sijui Golugwa, unaongea mambo hayo hayo. Kwa hiyo Tundu Lissu akiondoka hakuna kitu kitakachobadilika. Kwa hiyo hilo tu mimi nilikuwa natoa kama wazo, sitaki kuambiwa mimi nimesema hivi, mimi nimesema hivi, hapa ni wazo langu tu. Au Polepole kwa mfano, Comrade Polepole ni mtu ambaye ana falsafa ambayo ndio ile ile ya asili Chama cha Mapinduzi kilivyoanza. Sasa kufikiria kwamba mtu kama huyu anaweza kukamatwa akateswa siku nyingi, sidhani kama inawapendeza watu wengi hapa. Alafu utaona siku hizi tunaona hawa vijana wachipukizi CCM wako makini sana, wako na nidhamu sana. Sasa tunafikiria yani hii inasababishwa na nini? Hawa vijana wanavyokuwa makini namna hii, sio hapa tu bara, hata kule kisiwani, visiwani. Na kule visiwani toka zamani chipukizi kule walikuwa sharp sana. Inasababishwa na Makonda au nani, Makala au inasababishwa na nani? Bila shaka hii inasababishwa na Polepole, maana yeye ndio ana falsafa za namna hii. Kwa hiyo mtu kama Comrade Polepole ingekuwa vizuri kama angeachiwa huru. Alafu huyu mtu ni mtu amepata exposure kimataifa, kwa hiyo watu wanamfahamu. Kwa hiyo akiwekwa ndani wanasema yule rafiki yetu alikuja hapa siku ile amewekwa ndani, tunaambiwa basi wanampigia debe atoke nje. Sasa Mheshimiwa Rais sijui kama anashauriwa vyema, sijui kama anapata ushauri mzuri. Make anakuwa na hizi speech nyingi za kusema who are you, unaniambia nifanye 1 2 3, who are you? Mimi sidhani kama ni siasa nzuri kwa nchi yetu. Kwa hiyo mimi nafikiria hapa kuondoa standoff itabidi Tundu Lissu aachiwe huru na huyu Comrade Polepole aachiwe huru, Tundu Lissu aachiwe huru kwa sababu na aondoke nchini ni kitu ambacho kinaweza kuwa considered na Tundu Lissu pia na Chadema, kwa sababu wako wengi wanaongea mambo hayo hayo, hawataki utekaji, hawataki utesaji. Na nani Soka pia alikuwa anaongea hivyo hivyo kwa makelele sana, au makelele kupita kiasi. Kwa hiyo Tundu Lissu aachiwe huru, mimi nadhani amekaa ndani kiasi cha kutosha na huyu Comrade Polepole. Sasa hayo ndio maoni yangu.
Taarifa kwenu Jeshi la Polisi. Hii ni moja kati ya taarifa ambazo ninawaletea kwamba maandamano lazima tufanye. Hilo halipingiki. Ni haki yetu kikatiba.
Lazima tufanye maandamano. Hatuwezi kuendelea kukubaliana na hali za watu kutekwa, kupotezwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo, hiyo ni haki yetu kikatiba. Lazima tuandamane. Ndugu zangu wa Tanzania, msitishwe na mtu, msiogopeshwe na mtu. Maandamano ni lazima. Hakuna cha misime wala misima, sijui Murilo, sijui nani. Hakuna atakayewatisha. Hakuna mtu ambaye atajiweka kuwa Mungu mtu. Kwa hiyo binadamu wote ni sawa chini ya jua. Kwa naomba niwatangazie ndugu zangu wa Tanzania, lazima tuandamane kudai haki zetu za msingi. Watawala wamekuwa maharamia, wamekuwa mashetani, wamekuwa washenzi. Kwa hiyo, kwa mantiki hiyo, lazima maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7 2026 lazima yafanyike, iwe mvua iwe jua. Ninaunga maandamano mkono kwa 100%. Tukutane maandamano.
Hello, ni John Marcus hapa. Leo nimekuja na tabasamu kidogo. Kuna habari njema kidogo nimekasikia, nimepenyezewa. Kanatia moyo, ndio maana nimekuja na tabasamu. Tega tu sikio lako unisikilize. Kanatia moyo kuhusiana na 7/7. Yes, kuhusiana na 7/7. Habari njema, kanatia moyo. Sasa bwana, unajua haya maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7 ni ya kukataa utawala dhalimu. Kukataa utawala. Tunahitaji serikali ya mpito itakayotupitisha kwenye katiba mpya, tupate sheria mpya za uchaguzi, tufanye uchaguzi huru, tuchague viongozi wetu. Sasa haya maandamano hayana dini. Uwe ni Mkristo, uwe ni Mbudha, uwe ni Muislamu, uwe huna dini, haya maandamano ni yako, ni ya Watanzania wote wapenda haki, wanaoitaka nchi yao kurudi mikononi mwao, sio kwenye mikono ya watu wachache. Haya maandamano bwana hayana chama. Uwe CCM, uwe Chadema, uwe ACT, uwe Kafu, uwe na vyama vingine vyote hivyo. Haya maandamano, kama ni Mtanzania kweli unakerwa na injustice, unataka haki kwenye nchi, unataka nchi irudi mikononi mwa Watanzania, Watanzania wawe na mamlaka na nchi yao, sio kwa kikundi kwa watu wachache ku control na bunduki. Haya maandamano ni ya kwako, ya tarehe 7 mwezi wa 7. Sasa ipi ni habari njema? Nimepenyezewa. Kuna viongozi wa CCM mpaka wa wilaya wanahamasisha maandamano kwenye chama, waungane tarehe 7 mwezi wa 7. Watu wa CCM wamepenyeza penyeza. Wamesema bwana, msiwe na wasiwasi bwana, tunahamasisha watu. Sasa viongozi wao wameanza kupanic. Wameanza kupanic viongozi wao. Wanataka sijui waanze kuwakamata, wafunge, ili 7/7 ipite. Ila wapo CCM, wapo wengine ni viongozi kabisa wa wilaya na nini, wanahamasisha maandamano haya tarehe 7 mwezi wa 7. Ndio maana nimesema hayana chama haya, kila mwana CCM, kwa sababu kuna wana CCM walikuwa wanampenda Polepole, kwani hawapo? Kibao wengi tu. Polepole kwa kiongozi wa CCM. Hao wanakerwa na utekaji wa Polepole, wanakerwa na injustice, wataandamana na wapo, na utaona tutakuja wengi sana kwenye hii video. Wapo. Kuna wana CCM Wamekerwa na namna ya kifo cha Magufuli kilivyotokea. Si Polepole alisema ni mpango wa wanamtandao ule? Unafikiri hawapo? Wapo wengi, wataandamana kudai haki, kwamba hata mtu akikosea au hata kama mtu apendwi, haki yake si kuuawa, ni kufuata chaneli za haki. Nyinyi mnaua, mnaua kina Samia, mnaua. Sasa habari njema ni kwamba wapo ndugu zetu wa CCM wana mioyo kama sisi ya kukataa dhuluma, wana mioyo kama sisi ya kukataa mauaji, ya kukataa utekaji, ya kukataa uchaguzi wa viini macho. Wapo wanahamasisha maandamano ndani ya chama, waungane tarehe 7 mwezi wa 7 na watatoka tarehe 7 mwezi wa 7, tunatoka. Hakuna uchama, hakuna udini, ni Utanzania. God bless us. Amen. Hello, ni John Mwakasege.
Ya, asante sana. Hizo ni baadhi tu za maoni za Watanzania kabla ya maandamano ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu, ambapo wananchi na wanaharakati wamekuwa wakitilia mkazo ama wamekuwa
Leo nimekuja na tabasamu. Kuna habari njema nimekasikia, nimepenyezewa. Kanatia moyo, ndio maana nimekuja na tabasamu. Tega tu sikio lako unisikilize. Kanatia moyo kuhusiana na 7/7.
wakishinikiza na kuseli ile maandamano ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 7 mwaka huu, na wameweza kuzungumza mambo mengi jinsi ulivyosikiza.
Yes, kuhusiana na 7/7. Habari njema, kanatia moyo.
Pia vile vile mwanawe aliyekuwa rais wa Tanzania Julius Nyerere pia ameweza kuzungumza akirai tu Rais Samia aweze kuachilia Polepole pamoja na Tundu Lissu ambao waliweza kukamatwa na kushtakiwa kwa kosa la uhaini, ambapo Watanzania pia wamekuwa wakishinikiza kwamba waweze kuachiliwa wawili hao.
Sasa bwana, unajua haya maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7 ni ya kukataa utawala dhaimu. Kukataa utawala. Tunahitaji serikali ya mpito itakayotupitisha kwenye katiba mpya, tupate sheria mpya za uchaguzi, tufanye uchaguzi huru, tuchague viongozi. Sasa haya maandamano hayana dini.
Sijui una maoni gani kuhusiana na walichosema watatu hawa.
Uwe ni Mkristo, uwe ni Mbudha, uwe ni Muislamu, uwe huna dini, haya maandamano ni yako, ni ya Watanzania wote wapenda haki, wanaoitaka nchi yao kurudi mikononi mwao, sio kwenye mikono.
Kama kuna maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia usiku mwema. Asante sana.